Hatutaki sycophant. Gachagua anafanana na Mheshimiwa Raila Odinga. Gachagua anafanana na William Ruto. Gachagua anafanana na nani? Kalonzo Musyoka. Tunataka kusema hivi, 2027. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki,
Uhuru Kenyatta,
kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge.
Nyonge.
Mimi nataka kusema hivi, kama kuna mtu wowote ambayo bado anategemea William Ruto ati rais wake mwaka 2027, ole wako. Na wenye wanaunga William Ruto mkono ni wale watu ambao wao wenyewe hawakumchagua William Ruto. Wao wenyewe hawakumchagua William Ruto. Wao ndio walikuwa wanasema kwamba Ruto ni mwizi, Ruto ni Zakayo, Ruto mkono yake imejaa damu. Sijui ni nini imefanyika leo hii wanakubaliana sasa Ruto aende miaka 10. Mimi nataka kusema hivi.
Na si ni 10.
Ya kwamba uchaguzi ya mwaka 2027, uchaguzi inayokuja, ya kwamba ni jukumu lako kama mwananchi kuchagua kiongozi ambayo anafaa kukusaidia wewe kama mwananchi. Si kana kwamba kiongozi wako ni Mjaluo, kiongozi wako ni Mkikuyu, kiongozi wako ni Mkalenjin. Nataka niambie vijana, iwapo bado tutasanyana nyuma ya Gachagua, bado tutasanyana nyuma ya Mheshimiwa Raila Odinga, nyuma ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na nyuma ya Mheshimiwa Rais William Ruto, hakuna kazi tunafanya. Afadhali tuwache Kenya waendeshe jinsi wanataka hadi kifo ndio watoe kama ni hivi. Mimi nataka kuambia vijana, asua nataka kuzungumzia watu wa Central na watu wa Western Region. Saa hii Mheshimiwa Natembeya anapigwa na wabunge wa Jaluo kwa sababu wamepewa pesa na gunia na William Ruto. Ruto ameenda China kuleta pesa kununua wabunge wa Luo Nyanza ili wapige kelele kushutumu wale viongozi ambao wanataka kuzungumza haki ya wananchi. Ukiangalia ule conman wa Suna East, Junet Mohamed, ambaye anaenda parliament kujadili governor wa Trans Nzoia kwa sababu amekosa ajenda. Ukimuuliza since tuingie serikali mwezi 9 ni project gani wewe kama Junet umepeleka kule Homa Bay ama Migori? Lazima tuseme ya kwamba mambo ya miradi, tunataka miradi ifanywe Luo Nyanza, tunataka miradi iendeshwe kule kaunti zetu, tunataka miradi tuone kwetu, hatutaki miradi ya parliament. Ndio maana nasema ya kwamba gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, Muthoni wa Muchomba, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata na waziri wa teknolojia William Kabogo na Peter Munya washikane pamoja kukomboa taifa la Kenya, kwa sababu tunataka viongozi ambao wana focus. Hatutaki sycophant. Gachagua anafanana na Mheshimiwa Raila Odinga. Gachagua anafanana na William Ruto. Gachagua anafanana na nani? Kalonzo Musyoka. Tunataka kusema hivi, 2027 tuangalie Muluya. Uongozi ya Muluya na Mkikuyu tuliona faida. Free education fully na free health fully. Si hizi propaganda ya William Ruto na mambo ya handshake. Yenye kuenda Mama Lucy, outpatient huwezi tibiwa na SHA. Inpatient inatibiwa na outpatient ndio wengi sana Kenya. Mtu ambaye anaenda kupimwa anapewa tembe ndio wengi. Mtu ambaye anaenda kudungwa sindano anapewa, anarudi kwake. Outpatient ni wengi, inpatient ni chache. Na Ruto alijua kwamba outpatient ni wengi, akatoa mambo ya insurance kwa outpatient, akaweka inpatient. Kwa sababu inpatient ni wachache. Inpatient ni wale watu ambao maisha yako wamo wa hali hatari. Wewe unaenda kupewa dawa unarudi. So Ruto amekataa wewe kama mwananchi ambao unaenda hospitali unapewa tembe, unapimwa kisha unarudi. Amekataa. Analipia na SHA inpatient peke yake. Ndio maana nasema hivi, Gavana Trans Nzoia George Natembeya, huyo ndio mtu ambaye atusaidia. Muthoni wa Muchomba, William Kabogo, Irungu Kang'ata, gavana Murang'a, Peter Munya, former waziri wa agriculture, wote washikane pamoja, walete usawa ndani ya taifa la Kenya, kwa sababu kama si wao, enda kwao uangalie track record kitu walifanya. Enda Kiambu utaconfirm kitu Kabogo alifanya kama ye ni governor. Enda saa hii Murang'a County utaconfirm yale Irungu Kang'ata anafanya. Enda Githunguri constituency, enda confirm yale Muthoni wa Muchomba amefanya.
Kisha enda Trans Nzoia, uende confirm yale gavana wa Trans Nzoia George Natembeya anafanya. Ndio maana nasema kwamba enough is enough. Wakati imefika tulete viongozi wapya ambao wako na akili timamu, wako na ajenda ya mwananchi, si ajenda ya tumbo zao. Cha ajabu, last year Raila Odinga alienda China na William Ruto, 40 billion imelala, hakuna hata kilomita 5 Luo Nyanza ambayo imewekwa lami. Hakuna hata kilomita 5 ambayo imepigwa lami. Sasa hivi wako China, 100 and something billion million US dollars. Hiyo pesa haitatusaidia my friend. Tunasema enough is enough. Tutafute viongozi kama Ibrahim Traore ambaye ni George Natembeya, Muthoni wa Muchomba, Irungu Kang'ata, William Kabogo, Peter Munya, tukomboe taifa la Kenya. La sivyo, fuata Raila, fuata Ruto, sema 10 bora, utakuwa maskini hadi baba yako hadi nyanya yako akufe ama afufuke. Asanteni sana.